Mahubiri ambayo ninataka kuashiria kwetu, maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kichwa au mada ya ujumbe inasema we need divine power to demolish strongholds. We need divine power to demolish strongholds. Tunahitaji ngome. Ngome zinaweza kuwa za aina yote. Strongholds could be done by like anything or any problem that you may face or any giant that you may face. Leo asubuhi tulikuwa tunahubiriwa juu ya David alikuwa anakabiliana na mtu ambaye anaitwa Goliath, na hakusita kuweza kutaja Mungu wake katika hali ya makabiliano na lile jabali ambaye linaitwa Goliath. So unapozungumza mambo ya stronghold, ni maeneo pingamizi, maeneo vizuizi, maeneo vikwazo, maeneo mashukizo, maeneo ambayo yanavuja moyo na mambo ambayo pengine yamekulemea kiwango kwamba mara nyingine hata unakosa maana ya kuishi. Lakini leo nataka tuweze kuangalia kupitia katika maandiko matakatifu, na ninaamini kwamba Mungu atazidi kututenda mema. In Ephesians chapter number 6 verse number 10, Waefeso 6 na aya 10, na nukuu kwa NIV inasema hivi: finally be strong in the Lord and in his mighty power. Waefeso 6 na aya ya 10. Finally be strong in the Lord and in his mighty power. In other words, I think Zechariah chapter number 6 verse number 4. Hapo inasema kwamba it is not by power nor by might but by my spirit. Sio katika nguvu wala katika uwezo wangu, lakini kupitia katika Roho wa Bwana. So hii ni kusema iwapo utakuwa umevikwa silaha za kiungu au za kiroho za ndani, dadangu, hakutakuwa na mlima, hakutakuwa na jitu, hakutakuwa na jambo ambalo linaweza kukufanya ukakosa usingizi, maana unajua unaye ambaye anaweza yote. So Paul akiwaandikia katika kanisa la wa Efeso katika Ephesians chapter number 6 verse number 10, kuna mambo mengi yameongelewa hapo sana, namna ya kujivika silaha, lakini nimechagua kwa makusudi au kwa sababu. Finally be strong in the Lord and in his mighty power. In verse number 4 of Ephesians chapter number 6, eh? Yeah, Kiswahili pale kinasema, maana mnasoma nafikiri kinanukuu kwa Kiingereza, mmewekewa kwenye runinga, kwa hivyo kwa rahisi kuweza kuungana pamoja nami. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Si wewe katika uweza wako, hekima yako, maarifa yako, lakini katika Bwana. So kuna uwezekano wako wewe una uwezo kiwango na kiasi mahali umefika, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Si mtu aseme amina. So katika aya 12 inasema hivi, for our struggle is not against flesh and blood. The purpose of us being strong in the Lord and in his mighty power, it is simply because we must know the kind of enemy that we are facing. Lazima tuwe na hakika ya aina ya adui au makabiliano ambao tunakabiliana nao katika hali ya maisha ya kiasili na ya kiroho. Katika hizi silaha nataka niambia kwamba inaweza kabiliana na uhasama wa aina yoyote ile. Asubuhi tulikuwa tunaambiwa juu ya David na Goliath, na hii haikuwa ati ya kiroho, ilikuwa ni kiasili. It was physical confrontation.
Daudi anagengana na jabali inaitwa Goliath. So it was physical, but also it required spiritual involvement, because huwezi kulinganisha mtu kijana na lijitu ambaye lina uzoefu wa vita na ambaye limeumbwa limeundika na limekuwa tishio kwa mataifa au kwa kabila nzima. Na sasa kijana huwa anasema anataka kukabiliana naye. It required divine intervention. And divine intervention requires the help of God. And maybe before I proceed, as it were, according to not the way we are used of doing things, but we desire the power and the presence of God to be in place. Kwamba wakati tunapoishi sasa hatutaki kujitegemea sisi wenyewe, lakini tungetaka kuyashuhudia matendo ya Mungu au mkono wa Mungu ukipenda ukitembea pamoja nasi. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo katika aya 12 sasa sikiza makabiliano yetu mahali yalipo. In verse number 12. For our struggle is not against flesh and blood. Kumenyana kwetu kama tumewekewa kule inasema kwa maana kushindana kwetu, kushindana ni sawa, lakini kwa lugha nyingine nasema kumenyana. Kumenyana ni mahali kuna makabiliano na marubano, lakini kushindana kunaweza maanisha kitu tofauti. Maana inaweza kuwa mna compete na mtu. This is not competition. Ni kumenyana. So marubano yetu kama inavyonukuliwa ni kwamba kwa maana kushindana kwetu, lakini inasema Kiswahili kingine kinasema kwa maana kumenyana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Yani we are not wrestling against blood and flesh. Wale ambaye pengine mnapenda wale maleso au wengine mmeweza kuangalia pengine labda kuna mambo ya kumenyana hata katika hali ya marubano ya kadada, watu washindania. Kuna wengine ambao wanashindania kama labda boxing, wale ambao wanga wanatwangana makonde, ni kumenyana. Tu hapa maandiko inasema kwamba kwa maana kumenyana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Si mtu aseme amina. So hapa tunapoangalia tumeelezwa ni maeneo gani, ni ngome gani ambazo tunakabiliana nazo. Ngome ya kwanza imesema kwamba ni falme, na unaposema falme na mamlaka ni utawala. In other words, there could be evil kind of dominion. Na kukabiliana na mambo kama haya hauta confront katika hali ya mwili na damu. Inahitaji Mungu aingilie kati ili Mungu aweze kupeana mwelekeo na kupeana njia. Lakini naposema falme na mamlaka ni kumaanisha kwamba kuna uwezo ambao unatawala katika anga. Wacha niwaambie, tuna maeneo ambapo tunamenyana na mapepo yanatawala katika ulimwengu huu wa kiasili tunamoishi, na katika anga yetu. Anga ikiwa baya, hata ndege kusafiri na kuanga au kupaa ni shida. Na kama mwahi kusikia watu ambao wamekufa kuwapitia katika mikasa ya ndege, ni anga wakati ambapo imeshafuka mpaka pilot anapoteza mwelekeo. Hapa napo katika anga, katika maisha na maeneo ya kiroho, kuna anga ambayo tunakabiliana nayo. Na hii anga wakati ambapo inaweza kuwa kwamba inatawala, unakuta watu hawapenyi. Watu kama wanajaribu kutafuta Mungu hawaingii. Watu ambao wakati wanapotaka kusikia sauti ya Mungu hamna. Watu wanapotaka kupata msaada kwa Mungu hauji. Na hata kama wanapiga ndua zinapiga hapa juu na haziendi popote. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba anga yetu Iko sawasawa ili kukabiliana na maadui. Si mtu aseme amina. Katika ulimwengu wa leo, jeshi linapobuniwa, wanajua maeneo na viunga ambavyo vinatumiwa na adui. Maeneo ya kwanza ni nchi, jeshi na nchi kavu. Maeneo ya pili ni maeneo ya anga, tuna Air Force. Maeneo ya tatu ni katika bahari, maana huko pia adui anaweza kupenya. Are you aware that even in the spiritual realm the same applies? If you have not known, there are demons that rule from the sea. There are demons that rule in the very dry world that we are living. There are demons that rule in the heavens, mahali ambapo tunasema ni katika anga. Si mtu aseme amina. Lakini kama tunataka kuwakabiliana na haya nguvu na hii mapepo na hii mamlaka ambaye ni ya kipepo ambayo inachanganya na kuharibu anga zetu, lazima tujipike. Mtu aseme amina. Vita inapiganwa kama ilivyo leo hii, mambo imeendelea. Zamani watu walikuwa lazima waruke na ndege ndio waende wakapige mahali pengine. Leo kuna sana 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 ambazo zinatumiwa ambazo zatimuliwa kutoka hapa, inapimiwa na inawekwa katika kompyuta, alafu inaelekezwa, inaruka juu na inatumwa mahali inaenda kulenga na inalenga. Leo hii nataka kusema tunayo, kama Mungu yuko pande yetu, kama Roho wa Bwana ametumiliki na anatuongoza na anatutawala, wapendwa, tunaweza kukabiliana na adui wa pande zote, be it from the sea, be it katika ulimwengu huu, be it katika anga. That is why whenever you ask for prayers, ni vizuri kuomba ya kwamba Mungu aweze kukupa mbingu iliyo wazi na ukemee na kutakaza anga yako ili kwamba mchana wako na hali zako ziwe sawasawa. Si mtu aseme amina. Wakati ambapo anga ni baya, hata chochote ufanyacho kitakuwa mashukizo na utafanikiwa. Whenever you go, things will not be working. Ndio maana mnakuta wakati kumepatikana kuna maeneo kuna mikasa, unakuta kama ni barabarani, kutakuta watu wanakuja kutoa dhabihu, wanasema tunataka tufukuze hii pepo ambayo imekuwa kwamba yanyonya watu, inaua na kunyonya damu. Fanya kazi. So ndio mimi nataka kusema Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikia wakati ambapo kama ni wachawi na waganga, ikiwa kwamba maeneo ambao si sawasawa, watu wanaenda kwa mganga, anamwambia, anasema nataka unirogee huu mtu, huu mtu amefanya, nataka unifanyie. Ulimwengu wa kiroho. So in the spiritual realm, there are powers that are in operation. And my brother, my sister, if you are not well equipped, kama wewe dadangu, wewe unakaa umekubaa, kuna uwezekano mapepo yatatawala maeneo yako na hali zako. It is simply because you are not aware. You are not awake, spiritually awake. And because of that, the devil, the demon take advantage. But if you want to overcome, my brother, my sister, wacha hiyo. And to go an extra mile, utahitaji uwe na wakati wako na Mungu wako. Maana kama wewe ukichukua for granted, demons will understand that you are not aware. And they will be very much aware that, but when they find you aware, spiritually awake, demons zapita huko kwingine kote kwako. Maana wamejua kuna mwenyewe, na mwenyewe yuko macho, na yeye yuko gangari, na silaha alionazo hatuwezi kudhubutu. Si mtu aseme amina.
Bwana libarikiwe sana. That is challenge you. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini kando na kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu na Mungu, Jesus believed in prayer and intercession. Angekuwa kuna wakati anakaa na watu na wakati ukifika wake wa jioni anawaacha hata mtume wake anaenda kule porini faragani. Asubuhi wakija kukutana wanapata tu wanaona mambo ya kitendeka. Jesus knew it is not make bread and butter. He had to go an extra mile. And if he was our Lord and our Master and the author of our salvation, whom are we that you must stay from Monday to Sunday? Sunday ndio unakuwa mtu wa kiroho sana, maana Jumapili ndio unaenda kuomba, wakati huu mwingine wote umeachia mapepo yaweze kutawala. Leo nataka kusema kanisa litasimamishwa na watu ambao wanajua kujiachilia na kumtafuta Mungu. Si mtu aseme amina. Na si waume peke yake, waume kwa wake, na sio wazee peke yake, hata vijana. We desire people who can stand on the gap. Watu ambao wanaweza kubabaisha ulimwengu wa kiroho. In the spiritual realm. Let the devil know that there is men and women. They are young, the youth, young men and women who can be able to dare the devil. Si mtu aseme amina. Yaani wakati unapokuja, hata kama naingia kwa ibada kama leo, I like the atmosphere of today. Ukiingia unasikia kwamba kuna uwepo wa Mungu ambao unatawala. Mtu aseme amina. Maana anga tayari imeweza kutakaswa. Maana anga kuna watu ambao walisimama kwenye pengo. Kanisani watu wanapoingia, watu wanaingia watu wa tabaka mbalimbali. Wengine amepitia masumbufu, wengine amepitia mateso, wengine amepitia mambo ambayo ni ya mashukizo. Hata kuna wengine ambao labda walikuwa wamekata tamaa. Kuna mwingine hata alikuwa karibu anywe dawa afe, lakini ako katika nyumba ya Mungu. Leo nasema kwamba hautakufa. It is the desire and the will of God that we wait upon our Lord. Maana vita hivi havipiganwi na mwili na damu. Mwili na damu haziwezi kukupeleka popote. Jamani, kama ni kanisa la Kristo, tumuige Bwana wetu. Kama yeye alikuwa ni mwombaji, tukimbilie katika hali ya maombi. Niwaongeze ya pili. Katika Matthew chapter number 4, mahali ambapo Yesu alipoweza kuja kujaribiwa baada ya kubatizwa, maandiko inasema kuna jaribio moja ambayo alijaribiwa, na unakuta kwamba kila akijaribiwa, maana shetani ni mjanja na alikuwa malaika wa Mungu, anamwambia Yesu, unajua imeandikwa. Wengine wetu hapa hata kusoma maandiko hatusomi, hata ushirika yenyewe hatuendi. Sasa tunataka kuibanga nyimbo ambazo zinaibwa. Juzi kuna mwimbaji ameiba sana, wimbo wake unasema, nilisikia juzi mwingine akiimba sijui katutura. Sasa ukiimba katutura kama wewe ni mwokovu na unaimba hapa, unafikiri pepo atatangaza atatetemeshwa na hiyo katutura yako? Mimi nataka kusema hivi, vizuri wapendwa, tuwe watu ambaye they are realistic. We know the enemy that we are actually working against is a real enemy. Nataka niwaambie adui ni wa ukweli, si kudhania. Hatudadizi ati ya kwamba kusema mnajua kunaweza kuwa We are in a real battle. We are in a real battlefield. Juzi nimewaambia mimi si shida yangu si ya kwamba ati whether shashi kwamba inafanya kazi au kama. Haja yangu sana ni Mungu wa neema anifunike na anihifadhi na aniepushe na magonjwa na maradhi. Ikiwa ataniepusha na maradhi na magonjwa, nitasema haleluya. Do you know God is capable of doing that? And I'm not saying that ya kwamba madaktari au mahospitali ni baya, lakini nasema kama kuna utajiri mkubwa, maana ukiwa na afya you can go anywhere, You can do anything. Lakini wakati ambapo huna afya, nakwambia huwezi popote. You cannot make it. Lakini wakati wewe ni una afya na ni mzima. Hallelujah. It is my desire that we know the secret. And the secret is understanding the will of God. Ama tukijua makusudi ya Mungu maishani mwetu, shetani na pepo jamani watakuja mkia. Kisa na maana wataona moto. Mtu aseme amina. Maana silaha ambayo tunazotumia si silaha za kawaida. Not just mere weapons. They are weapons ambayo tunaambiwa hapo, acha niweze. Oh, tuko pale pale. Inasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Paul mtumishi wa Mungu mtume anatufunulia siri au mafumbo ya vita za kiroho ambayo wengine hawawezi kupambanua. Anasema kwamba kuu wa giza, anasema juu ya majeshi ya pepo wabaya. Alafu anaongeza sema katika ulimwengu wa roho. So in the spiritual realm there is our enemies. We are combating a new enemy. Lakini hauwezi kuelewa kama hauko rohoni. Lakini kama uko rohoni, jamani, utakabiliana naye na utashinda. Mtu aseme amina. Kwa hivyo katika siku ya leo twahitaji kuzivaa hizi silaha. Hebu nisonge kiasi, nafikiri hiyo introduction imetosha kiasi. Katika 2 Corinthians chapter number 10 verse number 3. Wakorintho wa pili na aya 10 na aya 3. Inarudiwa almost the same. Paulo amerudia tena katika kanisa la Wakorintho. Anasema pale, for though we live in the world, we do not wage war as the world does. Hata kama tunaishi, inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ukisikia mtu ameenda kwa mchawi, na wewe usiende kutafuta mchawi mkubwa. Nataka kusema kwamba Yesu ni mganga wa waganga, na yeye ni Bwana wa mabwana, na yeye ni Mungu Bwana wa majeshi. Ni mtu aseme amina. Wakienda wasema wanatuma nyuki, anatuma miza za kiroho ambazo zinateketeza nyuki, wanaangamia. Leo nataka kusema kwamba kama iwapo kuna watu watasema wanakuendea na wewe umejua namna ya kupigana hizo vita, jamani, lazima ujue namna ya pili ya kukabiliana. So that you may win. Because if you don't see spiritually, unaweza kukaugua miaka 12 kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. For 12 years, he was fearing bleeding. You can imagine how terrible it was. Lakini maandiko inasema siku moja amejaribu madaktari, akaenda kwa rivaro kwa yule daktari mwingine, anaambiwa daktari fulani, anaambiwa gynecology yule sijui wa aina fulani yule, anaambiwa mwingine sijui nani ambaye yuko pande ile nyingine. Maandiko inasema alijaribu wote kiwango kwamba alitumia mali yake yote, but finally, mtu aseme finally, akasikia ripoti ya kwamba Yesu Mnazareti anapitia katika maeneo, akafanya maamuzi, akasema liwe liwalo, mimi siwezi kuaibika na suluhu iko. Nimejaribu yale yote ninajua na yale yote yameeleweka for a period of 12 good years na sijapona bado, nimeishi katika hali ya aibu ndogo ndogo, siwezi kukaa na watu wengine, siwezi kuingia mahali ambapo pana heshima. Nasema leo nitang'ang'ana. So she decided, she made up her mind. Na akasema leo liwe liwalo, nitaenda mahali huyu Yesu Mnazareti yuko, na hata kama ni nadra mwanamke kwenda kumenyana katikati ya waume, na maana wanaume ndio walikuwa kiasi pale, alafu ndio nimfikie yule, nita make sure kwamba nitafanya juu Chini na nitapenya na hata kaa ninyoshe mkono tu katikati ya watu niguze ule upindo wa nguo yake. Mtu aseme amina. Immediately she did that and she made up her mind. I want to tell you from that day, her situation was transformed. Changed completely. 100%. Maandiko inasema kutoka pale yule mwanamke hakuweza kupatwa na aibu, maana hali ya kutoka kwa damu kulikoma. Kumejaribiwa kote, kumeshindikana, lakini kwa Yesu yote inawezekana. Nataka kusema vita vya kimwili au vya kiasili havipiganwi nazo katika hali ya kawaida, maana ikawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. That is how that lady came to discover. In other words, let me put it. She discovered now this is more spiritual than physical. And the only person who can deal with this one is only the Son of God. And therefore he went. Hata haendi kumwambia naomba kama Naaman alimenyana. Baadaye Yesu ndiye anasema katikati ya, naona kuna mtu amenigusa. Maana kulikuwa na hiyo commotion. Wanasema hapana, ni msongamano ya watu. Yesu anasema hapana, kuna mtu amenigusa, maana nimesikia kuna nguvu zimenitoka. Leo hii kama kuna hali ya kumenyana mpaka ufike mahali hatima yako iko au baraka yako iko, dadangu, kama chochote cha kufanya fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Si mtu aseme amina. Kama ni kujinyima, jinyime chakula. Kama ni mambo ya kuitana maombi, itana. Watu wanajua kuitananga sana. Leo hii kama ni mtu anaoa, utakuta anasema nina privilege na nataka kama wote fulani, kama unaweza kuja kuungana na nyinyi mje mnisaidie. Umewahi kusikia mtu anasema kwamba nataka mje kuungana na nyinyi mnisaidie maombi? Niambie, usikie wangapi? Oh, unajua hili limekuwa. Naomba kama mnaweza simama. Ni wapi ulisikia watu wakisema kimeumana, naomba kama mnaweza kuja kwangu kwa nyumba, ninahitaji maombi ya nguvu, manake mahali niko nimejaribu hili na hili na nimeona haiwezekani, lakini nataka kuamini kwamba katika njia ya maombi tukimuita Mungu, Mungu atafanya. If you do that, umegundua siri ya vita ya kiroho. Maana hatupigani kwa jinsi ya mwili. Ukiona mambo yamekuzidi au yamezidi, maji yamezidi unga, jamani, si utafute ujue duka iko wapi ili uongeze unga. Mtu aseme amina. Let me proceed. In verse number 4 of 2 Corinthians, the weapons we fight with are not weapons of the world. Silaha ambayo tunatumia si za ulimwengu. Kwa hivyo usishindane na watu kama watu wanataka kushindana na wewe. In fact, hata penye watu wanaenda makotini na kadhalika kwenda kusumbua watu wengine. Kuna mahali Yesu alizungumza na wanafunzi wake kabla hajaenda mbinguni. Akawaambia hata wengine watawashika na kuwapeleka mbele ya mahakama wakiwashitaki. Alafu akaongeza kitu akasema, msihofu na kuogopa kwamba mtaenda kusema nini, maana wakati mtakapofika mbele yao Baba wenu wa mbinguni atawapa jawabu na mtapata jambo la kujibu. Si mtu aseme amina. Our God has got the solution. You are in a quagmire. Kuna mahali umefika umegonga ukuta au umegonga mwamba, Yesu ana jawabu. Na nataka nikuambia kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Na kama kuna watu wamekuonea, wengine wanataka hata kukunyang'anya, wengine wanataka hata kukuhaini, mimi nataka kusema kwamba kwa maombi with God all things are possible. Maana hiyo ni kobola ambalo huwezi kuepuka. Ikiashiriwa, iliashiriwa ikaingia katika seli wakati wa Mtume Petro. Yeye ametazamiwa, Herode anapanga mpango namna atakuja kuuawa the following day. Lakini kinyume chake, badala angoje asubuhi, maandiko inasema kanisa likaungana, likakongamana katika nyumba moja, na mahali walikokongamana wao walikuwa wanamulilia Mungu wao. Mungu, si wewe ndiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego?
Si wewe ndiye Mungu ambaye uliyeumba mbingu na nchi, unaashiria mtumishi wako aangamie? Mtu aseme amina. Unajua kitu gani kilifanyika? Mbingu ilifunguka na mbingu ikanena. Iliponena, malaika akatumwa kutoka mbinguni, akamkuta Petro ako gerezani na amefungwa na minyororo na amelala. Sijui alikuwa ametoa amani wapi hiyo ya kulala. Wewe uko kwa sedi na unalala kabisa kabisa unangorota. Alikuwa amelala. Ala, maandiko inasema malaika alipokuja akaja akaingia katika lango la kwanza, la pili, la tatu na la mwisho, akaingia mpaka ndani. Alipoingia kule akaja Petro anasikia anagonga gongwa. Hautasema hiyo ni ndoto. Nani anaweza kuja kugonga gonga huko kwa seli? Pengine labda nafikiri ni askari. Mwingine anamwamka anamgonga amke. Alipokuwa anaamka na mausausa ya usingizi, kaambiwa kama funganya viatu vyako vizuri. Akachukua viatu na anafunga. Lakini bado nafikiri alikuwa anashangaa nini hapa inatendeka hapa. Alafu kisha baadaye malaika anamuonyesha mlango ndio uko wazi. Mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, sijui na hata wa nne. Maana mnajua gereza kwenye kuna kuanga. Ndio huyo walipofika nje bado yuko katika mausausa ya usingizi. Alipoenda akapelekwa na malaika mpaka njia panda, mahali ambapo anakuta kuna njia hii na hii, akaangalia na hapa, kwani hii ni bus mahali ambapo tunaelekea yangu na gari. Alipoangalia ndio akagutuka, ai, na kweli hapa ndio hapo. Baada ya hiyo akajua ni ukweli Mungu amemtembelea. Na baada ya hiyo maandiko inasema malaika akatoweka. Baada ya hiyo Petro ndio huyo ameelekea katika kwenye estate, alafu anakwenda kwa gate, anaenda anakongamana konga konga mahali ambapo kanisa lilikuwa limekutana. Kijakazi kimoja kinaitwa Dorcas kikatoka. Alafu wakati anapokuja akauliza ni nani? Usiku mtu akipiga mlango anaweza kufungulia tu mtu usiku wa manane. Mtu amekuja kugonga geti yako alafu unaenda kufungua mlango tu bila kujua ni nani. Akasema ni Petro. Yeah, guy. Hata hakuongeza kitu. Ndio huyo, ndio amekimbia kule kwa nyumba. Anakuta kwa ushirika na kina wale wengine. Mnajua ni Petro. Wakasema huyu nafikiri kichwa chake si mzuri. Wakatoka. Ndio walimfuata kwenda kuangalia. Kwenda waligundua kweli ni Petro. Leo hii wakati ambapo watu wanapoomba na kunena maneno ya kiroho yasikika ndoto, wengine wasikia ni kama masingaumbwe, wengine wasikia ni kama kwamba wengine wamechanganyikiwa. Lakini nataka kusema vita vya kiroho mnapozingilia zina deal na hata mambo ya kiasi. Even what you think it is not possible, with God all things are possible. Mna mahali huwezi kuingia, Mungu anaweza kuingia. Na ile huwezi kutenda, Mungu anaweza kutenda. Si mtu aseme amina. Woo! Hiyo ni verse number 4. Imesemaje? Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Imagine you don't have anything. I want to give you a picture of David. David wakati ambapo alipojaribiwa na kuweza kujaribiwa na Saul na kujaribu kupewa ile uniform zake za vyuma avalie, vikashindikana. Alimwambia Saul stori zake penye alikuwa anaangusha hata mambo ya dubwi, wakati ambapo pengine labda mwanasiba angefahamia kondoo, jinsi ambavyo angekabiliana naye, kumshika mdomo, kumpasua na kumnyang'anya na kumwangamiza. So anauliza kama Mungu alimpa uwezo wa kufanya kudili na hiyo, hili ni kitu ni nini? And so that God could gain glory and honor. Alibeba mawe matano kama kijana tu, na alafu akabeba kobeo, alafu akaondoka akiwa na hiyo choto chake na hiyo mawe na kobeo amebeba. So Goliath took it like a joke.
But David knew. Maana David alisema leo huyu Mungu ambao umedhihaki na umeweza kukejeli atakupiana katika mikono yetu leo. So there is a God in heaven. David hakutumia nguvu za kiasili, maana nguvu za kiasili Goliath alikuwa nazo. And in the reality, it was a joke for this young guy to go and deal with this kind of a tyranny. But to be very specific and very serious, David knew his God. Leo mimi nataka kusema kama Daniel alivyosema, wale wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. Mtu aseme amina. Wale wamjuao Mungu wao watafanya mambo. Kusema mambo makubwa ni kusema ishara na miujiza itakuwa pamoja na. If you desire to see the hand of God, the mighty hand of God at work, na makubwa ya Mungu. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. So hizi silaha tulizonazo zina uwezo wa kuangusha hata ngome, no matter what. Ilipenya katika uso wa Goliath, ikawasha mahali kulikuwa kumewekwa ulinzi wa mashuma na kadhalika, hata kifua, ikapenya ikagonga mpaka uso. Na kajiwe kamoja peke yake, si jiwe mbili. Jabali likaanguka nyuma na mara moja kikagonga chini tupuru. Watu wakaona ni kama sinema wakati wa mchana. Wakati walipoona kwamba imeanguka na Daudi amesogea pale na ameshomoa upanga, akachukua ule upanga wa jamaa, maana Daudi hakuwa na upanga. Kenye alifanya ni kukata shingo. Wafilisti walipoangalia na kuona pande nyingine, wote wakatimua mbio wakaenda. Leo nataka kusema it will require only one word from heaven. And even they say your situation will change. Ikisemwa kutoka mbinguni tu, sauti itoke mbinguni, mambo yote yatabadilika. Kama kuna mambo yamekuwa kero maishani mwako, yatadidimia, yatakwisha katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hallelujah. Let's go to Second Kings. I want to, maybe today, maybe I might finish very early as I did another time here. Second Kings chapter number 13 verse number 14. Ukiteremka hapo kuna story ambayo nilikuwa naiendea na nikatambua kwamba sio kwa nguvu za majeshi ambayo zinaweza kuleta ushindi. Mahali pengine maandiko inasema sio katika nguvu za farasi. Wengine watakuja katika nguvu za farasi, lakini sisi tutatembea katika jina la Bwana. Si mtu aseme amina. So it does not matter penye ambaye mnamenyana naye uwezo wako umefika wapi, as long as Bwana yuko pande yako. In Second Kings chapter number 13 verse number 14, there is somebody here by the name of King Jehoash. King Jehoash approaches Prophet Elisha for help. Wakati huu ambapo huyu mfalme anaitwa Jehoash alipokuwa anaenda kumtembelea Elisha, ni vizuri muelewe kwamba Elisha alikuwa mgonjwa, nabii wa Mungu. Na maandiko inasema kwamba alikuwa mgonjwa kiwango ya kwamba sasa karibu kufa. Lakini kabla hajakata roho, kabla hajaenda kwa baba, mfalme huyu alimkimbilia kwake na akamwendea mahali ambapo alipokuwa anaishi. Nasikiza hapa Kenya inasema katika verse number 14 inasema huyu Joash alimwambia Elisha, "My father, my father," he cried, "the chariots and horsemen of Israel." In other words, the source of our strength, the source of our success. Amefanya malilio kwa mtumishi wa Mungu. Na mtu wa Mungu, je, ana makobora? Ana bunduki? Ana misa? Hana. Lakini amekuja kumlilia, na yeye ndiye na majeshi na kila silaha na kila kitu, lakini amekuja kwa mtu ambaye ni mgonjwa na karibu anaenda. But the only difference, mtu aseme amina, ni kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu. And therefore the king Jehoash he knew, he could recognize the Anointing that was with the servant of God. So alipokwenda kwake, anaenda kumulilia, maana anaenda kutakuaje? Inazazi kama alikuwa anasema, sasa kama unaenda kutakuaje na wewe ndio umekuwa tegemeo letu katika maeneo ya kiroho. Sisi tuna bunduki, tuna silaha, tuna majeshi, tuna mafarasi, lakini hatuwezi bila msaada wa Mungu. Leo inataka kusema kwamba that is why in any recruitment katika military utakuta kwamba wao wametabua vitengo vya makanisa, na kuna wahubiri ambao huanga wako pale wakati wengine wanapoenda kufanya kenye wanaita pass out, na wao wanakuweka katika hizo kambi. Kuna chaplains ambao wako na wamewekwa wa dini zote, hasa kuna Waislamu kwa ajili ya Waislamu, kuna Waprotestanti kwa ajili ya Protestanti, kuna Wakatoliki kwa sababu ya Wakatoliki, and especially those three. Wakati wanapopewa hawa ndio wanakuja pia kuungana pamoja nao katika hali ya kuhakikisha kwamba pia wanataka baraka ya Mungu. In other words, those servants of God represent the presence of God. Wanasema kwamba ni kweli vita tunaenda, lakini bila Mungu kuandamana pamoja nasi hatuwezi. We desire to be guided, to be led, so that God may give us assurance of victory. Wakati ambapo Mungu amehusishwa, mambo hayawi kawaida. Ya pili, mumewahi kuona wakati ambapo marais wanapoingia katika hali ya hatamu zao, maybe mtu amechaguliwa, mnaangalianga eh? Hamjawahi kuona kwamba maaskofu ndio wanaenda kuwatolea ibada kabla hawajachukua hatamu? Nakumbuka ya Uhuru na Ruto, kulikuwa mtu anaitwa Bishop Oginde, hii ambaye ni ya Rais Ruto ambaye yuko saa hii waliochukua na Gachagua, ni nani ambaye alikuwa ameongoza? Kama mnaangalianga? Hapana. Daktari. Nikwambie ni nani? Bwana asifiwe sana. Ni mtu anaitwa Bishop Mark Kariuki. Tunaelewana? Mnaangalianga? Bishop Mark Kariuki ndiye aliongoza ibada hii ya Bishop ya Rais Ruto. Ile ingine ilikuwa ni Oginde wakati wa mtu ambaye anaitwa Uhuru na nani? Na Mheshimiwa Ruto. Hawa watu kuna mmoja ambaye nilisikia ile ya wakati wa Uhuru na Ruto. Huyu general ambaye alikuwa ni mkubwa wa KDF, by then alikuwa Karangi. Anasema alishangaa sana wakati ambapo alipoona Oginde amewaambia hawa lazima waweze kupiga magoti ndio waombee. The argument was, wanajeshi wako kule kwa parade wamekaa katikati, na amri jeshi mkuu wao ako hapa mbele ndio anaapishwa ndio aweze kuchukua hatamu zake, na anapiga magoti mbele zao. It was against rules. Lakini kwa sababu walikuwa wanamwabudu Mungu, ilibidi waweze kuheshimu amri. Na rais wakapiga magoti wakaomboa askari wakiwa wamesimama. When God is in command, any other protocols must bow. Si mtu aseme amina. Any other protocol must bow. Sasa baada ya hiyo wakati sasa wakiinuka, utasikia mwingine amesema, iwe hii panga ambayo nimepewa si ya kukata mboga. So lakini nataka kusema ukweli wa mambo ni kwamba kuna mahali Mungu alikuwa ameitwa chanzo cha mambo yote. Na leo hii Jehoash aliweza kuelewa bila mtumishi wa Mungu hawezi kufaulu. Leo hii nataka kusema wapendwa, ya kwamba siri ya huyu jamaa kumwendea Elisha, asema basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Swali ni, kwani yeye hakuwa na uwezo wa kukemea hiyo ugonjwa Want to tell you how God works is not how we work. And God's thoughts are not equal to our thoughts. Huyu alikuwa amefikia wakati wa kwenda, lakini bado Roho wa Bwana alikuwa anamtumia. Si mtu aseme amina. Maana mwili huu hata kama ukifa, bado mtu wa ndani ako hai. So leo hii tunakuta kwamba naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremuka amtazame, akamulilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na farasi wake. In other words, the source of our strength. How are we going to survive if you are gone? Jesus. Nataka tuendelee hapo mbele, maana nimesema nataka niweze kumalizia. Aya ya 15. Huyu mtu ambaye ni mgonjwa anaenda kufa, usikie kenye ameanza kuchukua hatua. Verse 15 says, Elisha said, get a bow and some arrows. And he did so, just like David did. Anapewa mwelekeo, chukua upinde na mishale. Ya? Akasema mishale akai ha? Okay, sawa hapo. Elisha akamwambia, toa uta na mishale. Naye akatoa uta na mishale. Let's proceed to verse number 16. Verse number 16 says, take the bow. Anafuata instruction kutoka kwa mtumishi wa Mungu sasa. Ndio nimewaambia wakati Roho wa Mungu anatawala, mamlaka ingine yote inashuka au inainama. Take the bow in your hands, he said to the king of Israel. Eh? When he had taken it, Elijah put his hand on the king's hand. In other words, ni unabii unataka kutolewa. Umechukua uta na mishale. Lakini hii uta na hata mishale hii, Mungu asipohusika hawezi kufaulu. So kenye kinajaribu kutiwa ni uwepo wa Mungu sasa utawale na uandamane pamoja nao ili Mungu aweze kuwapa ushindi. Kama unaanza jambo lolote, as it were, go to Proverbs chapter number 16, ya kwamba commit your plans unto the Lord and you succeed. If you happen to commit your plans unto God, whatever you do, be it a project, umwaminie Mungu kwanza kabla hujaanza, dadangu, utafaulu. Narudia tena, utafaulu. Shida ni kwamba tunataka kujiongoza sana, lakini ndio maana maandiko inasema pia nafikiri katika hiyo mithali ya kwamba kuna njia ambayo mtu anayofuata akifikiri iko sawa, lakini namwelekeza mautini. Leo nataka kusema let us learn to consult God for any action that we take in our life. Before you do anything, kabla hujafanya chochote, muhusishe Mungu. I thank God nimewahi kuona wengine hapa wananunua gari au bodaboda hizo wamenunua hapa, nakuta mtu amekuja anafungua hapo na nikuta hapa kwa ofisi, alafu ananiambia pastor, unajua Mungu amenibariki na hii. Naomba kama unaweza kunibariki kabla sijatoka kwa barabara ili kwamba Mungu aweze kuniongoza. Si mtu aseme amina. Wewe ni wakati gani unakumbuka uliitana? Na niwatajie ingine, hiyo nimewatajia. Hata huyu daktari na mke wake, wakati walipokuwa wanahama shule mahali wako sasa upande kule wa Lenana, they approached me na wakaniambia, kabla hatujaanza shughuli katika hii shule, tafadhali pastor, kuja useme kitu ili utakase huu mchanga, maana hatujui mchanga huu tumekuja tukanunua na hatujui kama kuna mtu alikuwa ameulaani au kuna mtu ambaye aliongea vibaya juu ya huu mchanga au kuna mtu aliuawa kwa hii mchanga. And we desire that God may come and take control. Na nilienda. Wengine wetu tunaamini sana na kujiamini na tunataka kujiongoza na mambo yetu, Na mengine hata hatutaki kujulikana, inakuwa ni siri. Na ukifa utakufa na hiyo siri yako. If there is anything that you desire to do in life, remember that there is a God in heaven. Huyu dada wakati amekuwa akianza ile nini yake ya watoto hapa, kuna wakati kiliumana, sijui kulikuwa ni wakati wa COVID-19 au ni wakati gani. Nakumbuka kuna wakati alikuja akanikuta tena hapa kwa ofisi akaniambia, by the way, mimi nasikia kwamba tuombe, uniombee, maana naona penye kunaendelea kuendelea vizuri. Dada, umenawiri au hujanawiri? Unaendelea au kuendelea? But she was about to give up. Things were not working. Amekuwa frustrated mpaka hata na wazazi, watoto hata wengine wamekosa kukua, wameanza kuletwa. Mimi nataka kusema kama kuna mambo ambayo umekuta maishani yamekuwa kero, leo hii kwa Mungu yote yanawezekana. With God all things are possible. So show me your mountain and I will show you my God. And for those who knew that, they never went wrong. Hawakupotea wale ambao walijua hivyo na walivyopambanua hivyo. Eh? Kuna wengine wengi ambao wamewahi kuniita, ninaweza sema hivyo. Hata daktari huyu pastor ambaye tuko naye hapa na familia yake. Any proceeding, any event, any idea, any project, you come and consult. Si kwa sababu mimi ni professor, hata mimi sio doctor, si mtu aseme amina, lakini nimepata kibali na neema za Mungu. Si mtu aseme amina. So Jehoshua, kama tunavyoambiwa hapa, alitambua upako ulio katika mtumishi wa Mungu, na sasa anatolewa unabii. Lakini nitakueleza shida mahali inaingia hapa. Hiyo ni hali ya 16. Amemkamata, take the bow in your hands, he said to the king of Israel. When he had taken it, Elijah put his hands on the king's heart. Kenya umeanza, una mpango, kuna kitu unataka kufanya, wacha mkono wa mtumishi wa Mungu uwe mahali pale. If already you involve the servant of God before you do whatever you do, you will succeed. Si mtu aseme amina. Kuna wengi ambao ningewapa mfano wako hapa, ambao ninajua kwamba wengine wamewahi kuniita na kuniambia kwamba nataka tuende tukafanye sana. Aya 17. Aya 17 inasema, anaelekezwa tu, bado ni mashauri, anapewa mwelekeo sasa, manake njia za Mungu sio njia za wanadamu. Hii ni mambo ya kiroho sasa. Open the east window, he said, and he opened it. Hapa ninaona ishara ya kuwa tayari kusikiza na kutii na kufuata maagizo. Shout, sikiza. Shout. Yeah, sorry. Unajua macho saa ingine, ni shoot kweli. Unajua saa ingine macho nikiangalia hivi naweza naona kama u, lakini double okay, sawa. Shoot, Elijah said, and he shot. Ameambiwa ashiria mshale, si mtu anaambiwa adunge. Ashiria mshale kwa imani, in others pokea sasa na uamini kwamba kenye unaamini kitatendeka. So katika hiyo penye alikuwa anaambiwa anafanya, akachukua mshale akielekeza nje ya dirisha na akaashiria. Alafu inasema nini? And he shot. So aliweza kuashiria mshale. Ya pili, the Lord's arrow of victory. Sikiza sasa Bwana, ni unabii unatolewa kutumia katika neno la Mungu. Anasema the Lord's arrow of victory. In other words, sasa it is not just visible, but it is spiritual war. Kwamba hapa kuna mkono, mshale wa Mungu ambao unataka kufanya kazi. Mimi nataka kuamini kwamba vita zetu sio za mwili na damu, na vita zetu sio kutumia akili na maarifa penye ambavyo wewe umejua au elimu ambayo umeweza kusomea. So inasemaje pale? Akasema lifungue dirisha linaloelekea mashariki. In other words, alielekea na huko. Alafu akalifungua. Basi Elisha akasema piga, akapiga. Akasema mshale wa Bwana wa kushinda. Mtu aseme tena. Yaani unachukua hatua ya imani na unaamini ya kwamba itatendeka. If you believe it, on it.
With it. Jina la Bwana libarikiwe sana. So anasema piga, akapiga, akasema mshale wa Bwana wa kushinda, wa kushinda. Naam, mshale wa kushinda. Narudia mara ya pili, wa kushinda Shamu. Shamu ndio ilikuwa kero, ni nchi jirani ambayo ilikuwa inawasumbua, nchi ya Washami. So hapa inasema shinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami hata utakapowaangamiza. Si mtu aseme amina. Ametafuta kibali kutoka kwa mtumishi wa Mungu na anahakikishiwa kwamba kwa neno la unabii utafanikiwa. Leo nataka kusema kwamba it is possible if you do not take whatever comes from this altar in vain or for granted. Kutoka leo nenda ukafanye kile ambacho kilikuwa kimelemea. Kama kuna maeneo ambayo yamekwama, ya kuamuka katika jina la Yesu. Wewe unayetafuta kazi, Mungu akakupe ajira. Wewe unayeanza biashara, Mungu akakuonekanie. Wewe ambao umetia kidole kwa biashara, kidole cha Mungu ikaanza kuwa pamoja na wewe, ili kwamba chochote unachofanya kikabarikiwe. Si mtu aseme amina. So katika hiyo, because I've told you that I'm now winding up, mtumishi wa Mungu ametoa kuambia Kenya baba makosa ambayo itafanyika hapa. Na hiyo ndio brother wanga tunafanya katika maisha. In verse number 18 inasema hivi, then he said, take the arrows, and the king took them. Elisha told him, strike the ground. He struck it 3 times and stopped. Shida ni kwamba unaposikiza maagizo ya kiroho usipuuze. Kama umeambiwa mara tatu, mara tatu. Kama umeambiwa mara mbili, mara mbili. Kama umeambiwa mara moja, usiongeze. Kama umeambiwa mara saba, fanya mara saba. Si mtu aseme amina. See, all of you know or can remember the story of Haman aliyekuwa jemedari. Huyu bwana alikuwa na ukoma, na maandiko inasema kwamba Elisha, the same guy I'm talking about, alimtolea unabii. Akaanza ya kwanza alipuuza, akaja na kiburi chake na majivuno kwamba kwao kuna mito, yeye ni mtu mkubwa, alihitaji kupewa heshima. Lakini Elisha akasimama na msimamo wake. Wale waliomsaidia huyu jemedari na angerudi na ukoma wake kwake au kwao ni wale wasaidizi wake. Walimuuliza, Bwana, hata kama ungeambiwa utoe nini hapa, si ungetoa ili kwamba upate kupona? Ile kiburi yake ikashuka chini. Maana aliambiwa mwambie, hata si Elisha anamwambia, ni kutumana ametumana. Anasema mwambie aende katika mto wa Yordani ajichovye mara moja mpaka mara saba. Na akijichovya mara saba, sio sita na sio tano, mara saba, mwili wake utatakasika, atakuwa kama mtoto. Jamaa baada ya kupuuza, aliposhawishiwa na wale wasaidizi wake, alikubali na akaingia sasa kwenye Jordani. Alikuwa anafanya mifano, nasema siku yetu kuna mito ambaye ni mizuri kuliko mto Yordani. Yordani una maji machafu, si afadhali ningeoga hata katika kule kwetu. Ngoja niwaambie, wakati Mungu yuko kazini, ujuzi wako unabaki. Hata kama kuna mambo yale unajua ambayo unatumia kama misaada ambayo unatumia, mtu aseme amen. Baada ya hiyo, jamaa alipokubali kwenda na akajichovya kwenye mto, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano, ya sita, lakini bado alikuwa na shaka. Huyu jamaa ni adau, ni ananichezesha huyu. Mpaka alipotimiza ya saba. Because the number 7 represents perfection of God. Juzi nilikuwa naongea macho saba ya Mungu ambayo inaonyesha hali ya Mungu kwamba anajua yote. Mimi nataka niwaambie, unapoambiwa saba na ni mtumishi wa Mungu amenena, then italeta matokeo. Yule bwana wakati ambapo alipomalizia saba, Akitokea kwa maji, kuangaliliwa mwili wake akisheki, unakaa kama mtoto. Ndio nataka kusema kutii ni bora kuliko dhabihu. If you want to succeed, just be submissive and obedient to the word of God. If you are obedient and subject to the word of God, you succeed. Huyu bwana alijua. Lakini hapa ndio nimwambia, maana nikumalizia na malizia, ndio alisema hapa aya 19. Iko kule akasema itwae mishale akaitoa, akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini, akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Mtu aseme akaacha. The issue here is hakuweza kufikia malengo. Lakini hata hivyo, hiyo hiyo imani yake mahali ilipokuwa imefika kwamba alipiga mara tatu akachoka. Maandiko yanasema kwamba kuambatana na Kenya alichochukua, hapo ndipo ambapo ushindi wake utafika. Leo nataka kuamini kama unamwamini Mungu kabisa na moyo wako wote, pokea ushindi in Jesus name. Jesus. 3 times. So there I say, the measure of your faith will determine your victory. Verse number 25. Verse 25 inasema hivi. The word of the servant of God came to pass as he predicted. Kenye ambacho Elisha alichokuwa ameweza kutabiri kwa huyu bwana kilikuja kutumia, nitawaambia kwa nini. Kilitimia kwa sababu yeye baada ya wakati ambapo alipopiga mara tatu, hapa katika aya 25 ilikutikana kwamba aliambiwa kwamba utashinda tu mara tatu. Na ni ukweli alishinda tu ule ufalme wa Washami mara tatu. Lakini hapo nyuma kuna mahali ambapo Elisha alipopiga ile mshale, Elisha aliweza kucomment juu yake. Akamwambia, light kama ungepiga, by the way nasema kwamba Elisha alikasirika. He was very angry. The servant of God was very angry because he did not do, rather follow to the latter. So kenye kilitendeka, maandiko inasema hapo, thank you so much, in the same verse number 19. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Depending to your measure, the measure of your faith, that is the far you'll be able to go. Kama unamwamini Mungu kwa mambo makubwa, kanyanga hatua zaidi. Si mtu aseme amina. Na umwaminie Mungu chochote ambacho unachotaka na utabarikiwa. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Finally, let's go to John 16:24. Hapo tunamalizia. John 16:24. John 16:24 inasema hivi kwa NIV, ambayo nimenukuu nayo. Until now you have not asked for anything in my name. Ask and you will receive, and your joy will be complete. Aya 24 inasema, hata sasa hamukuomba neno langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Mchana wa leo, si Mungu akakutana na hitaji la moyo wako, si Mungu akatazame moyo wako, si Mungu akaone kilio chako, mpaka mbingu ikanena kama ilivyonena kule jangwani wakati Mungu aliponena kwa Musa ya kwamba tazama, nimeona kilio cha watu wangu na nimeona mateso yao, ondoka sasa uende ukawaokoe. Mimi nataka kuamini ya kwamba the Spirit of God is at work and God is all knowing. He understands your situation. He understands your obstacles. Kama kuna vizuizi, viegezo ambavyo vimekuwa kero maishani mwako, lakini kuomba kwa Mungu yote yanawezekana. Usimame kwa miguu yetu.